Ule usemi na maswali ambayo ameulizwa mchezaji wa FC Barcelona kwa maana Pablo Gavi. Pablo Gavi ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa mfalme wa nchini Spain. Pablo akaambiwa kama anahitaji kumuoa binti mfalme na yawe prince, anahitaji kuacha mpira ili amuoe binti huyo, kwa sababu ukimuoa binti unakuwa ndani, huwezi kuwa mchezaji mpira. Bwana mdogo mwenye umri wa miaka 18 akamwambia mfalme kwamba siwezi kuachana na mpira, lakini nina mapenzi ya dhati na binti yako. Akapewa muda, akaambiwa nenda kajifikirie, then ukipata majibu uje kutujibu. Rasmi jana kile ambacho kimefanyika tunaweza kusema ndo majibu sahihi ya kile ambacho kimeulizwa, kwa maana Pablo Gavi ameongeza mkataba wa miaka 5 kuitumikia klabu ya FC Barcelona. Hii ina maana mahusiano yake na binti mfalme yamekwisha. Ameamua kucheza mpira na kuvunja mkataba, unatakiwa kutoa pesa za Kitanzania kwa maana trilioni 2 na bilioni 500. Hii kwa reti ya pesa ya Kitanzania. Je, wewe ukiulizwa upo tayari kumuoa mtoto wa rais kwa kuwa sisi nchi yetu tunaongoza kwa mfumo wa rais, ama ucheze mpira, utachagua nini? Hii moja kwa moja inatupeleka kwa Baba Malaika, naye si mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe, kwa maana Shabalala. Yeye achague moja, kubaki Simba kutengeneza heshima ama kwenda huko ambapo anahitajika. Tupo naye Mohamed Hussein Zimbwe, lakini kabla sijazungumza naye hakikisha umesubscribe Off Pitch TV ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Sasa twende sambamba kujua nini ambacho amekuja nacho Mohamed Hussein Zimbwe. Taarifa ikufikie ya kwamba klabu ya Kaizer Chiefs chini ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans pamoja na FAR Rabat kwa maana Nasreddine Nabi wameweka kiasi kikubwa cha pesa ili kumng'oa mchezaji huyo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wakati huo aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans kwa maana Miguel Gamondi kwa hivi sasa yupo huko nchini Libya, tayari klabu ya Al Nassr wanamuhitaji na ameshatia wino, kwa maana na yeye kufika tu akasema kuna changamoto kwenye eneo la kushoto na mhitaji Mohamed Hussein Zimbwe. Mkataba wa Zimbwe unamalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa maana amebakisha miezi 4 tu. Nao Simba mpaka hivi sasa hawajamuita mezani. Wapi ambapo yeye anatakiwa kuchagua? Pablo Gavi yeye amechagua kucheza mpira na kuachana na binti mfalme. Je, yeye Mohamed Hussein Zimbwe atachagua nini? Twende nikujuza nini ambacho yeye atakichagua. Tuianze kuiangalia klabu ya Simba Sports Club. Unadhani ni rahisi sana Simba kumwachia Mohamed Hussein Zimbwe? Kwa sababu pia ipo ofa ya bilioni 1.2 ya moja ya klabu ambayo inaitwa Al Duhail ya huko nchini Saudi Arabia ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Wanamhitaji Valentin Nouma, na Simba wamesema walau msimu huu umalizike, tunaweza tukakaa mezani kuangalia kama tunaweza kumwachia Valentin Nouma. Lakini wakati huo pia Mohamed Hussein naye anahitajika. Unadhani kuna athari gani kuwaacha wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo moja? Simba sio kwamba hawana akili, bali Simba wanaangalia ni namna gani ambavyo wao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa wakati wote unaweza ukasikia Mohamed Hussein Zimbwe akaendelea kusalia katika klabu ya Simba Sports Club. Kwanza ni kapteni, lakini mbili, Simba wanao uwezo wa kumlipa pesa ambayo anaitaka Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu mwenyekiti wa klabu hiyo kwa upande wa bodi ya wakurugenzi kwa maana Mohamed Dewji aliwahi kumleta kocha ambaye ametoka USM Alger. Alipokuja pale akawa analipwa milioni 100 kwa mwezi, akawa anatoa yeye pesa. Je, kiasi gani ambacho atakitaka Shabalala akashindwa kumpa? Lakini pia unaweza ukajiuliza kama kweli iko kitu kipo, kwa nini hakisemwi hadharani mpaka hivi sasa? Ipo hivi kibiashara, timu inahitaji sana maswali mengi sana. Hii ya Simba huenda ikawa umejifunza pia kutoka kwa Young Africans, kwa sababu watu walikuwa naamini muda na wakati wowote Stefan Aziz ataondoka na kwenda Shibabi Riaz Belouizdad kwa maana Sela Belouizdad, ama anaweza akaenda Mamelodi Sundowns. Kumbe Young Africans walimalizana naye kitambo sana, wakaja wakatengeneza interview ambayo iliangaliwa na watu wengi sana, na inasemekana ile video iliingiza pesa nyingi sana katika akaunti ya YouTube ya Young Africans. Pengine nao Simba wanahitaji kufanya jambo hili. Kama akisema sasa hivi Mohamed Hussein ameongeza mkataba, haitokuwa na uhitaji sana watu kujua mwishoni mwa msimu.
Nini ambacho kinaendelea kwao, huenda wametengeneza hicho kitu, baadaye akija kumtambulisha ili iwe vizuri katika masuala mazima ya kibiashara, kwa sababu Mohamed Dewji pia wakati anamsajili Henock Inonga alikuwa amemsajili muda mrefu sana, lakini kumbe alikuwa na sabuni yake ambayo inaitwa Mo 29 na jezi ambayo alikuwa amevaa Inonga ilikuwa ni 29. Kwa hiyo kuna kastori fulani alikatengeneza ambayo ilienda sana na biashara hiyo ya sabuni hizo ziliuzika sana. Kwa hiyo nafikiri dili la Mohamed Hussein limekaa kibiashara zaidi. Tunasubiri Simba nini ambacho wao watakifanya, lakini mimi bado naamini Mohamed Hussein ataendelea kukipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Tuje kwa Nasir Nabi. Huyu Nasir Nabi yupo katika timu ambayo ipo tayari project yao ianze upya, Amakhosi, kwa maana unaona kabisa wamepoteza ile rhythm yao, kwa maana ule ukubwa wao, ufalme wao umeanza kupotea na wanataka kurudisha huo ufalme chini ya kocha Nasir Nabi. Ndio maana ameambiwa aweke bajeti yake mezani, wachezaji gani ambao anauhitaji. Naye ana nafasi kubwa sana ya kumchukua Mohamed Hussein Zimbwe, lakini kitu kimoja ambacho kinaweza kikamfanya yeye ampate Zimbwe si tu pesa, bali anahitaji kumshawishi Mohamed Hussein Zimbwe, na si tu kumshawishi kwa maneno, bali anatakiwa kufanya vizuri ili kuhakikisha msimu ujao anashiriki michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Kwa hivi sasa Kaizer Chiefs wana hali mbaya sana katika ligi yao ya South Africa. Je, kocha Mohamed Nasir Nabi nini ambacho atakifanya na kikosi hicho? Akipambana, akiweza kufika pale ambapo wao watashiriki michuano hiyo, basi itakuwa rahisi naye kumpata Mohamed Hussein Zimbwe kwa maana Shabalala. Lakini ukija kwa upande wa kocha Miguel Gamondi huko katika klabu ya Al Nassr ya Libya, huko pesa zipo. Tumemwona Mabululu ameenda huko kasajiliwa kwa bilioni 4. Swala la pesa lipo wazi, wana uwezo wa kuafford pesa ambayo anaitaka Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia naye anahitaji pia kuwa katika nafasi nzuri ambayo yeye atamshawishi. Haya yote ili Mohamed Hussein akatae, basi yeye aamue kuridhika na robo finali. Sijui msimu huu wapi ambapo atafika Simba ambazo yeye amezicheza, lakini katika umri wake wa miaka 29 bado ana muda mrefu pia wa kucheza. Pengine labda yeye anaweza akaoneshwa project akaridhika nayo na akaenda. Lakini faida mojawapo pia ambayo anayo Mohamed Hussein katika klabu ya Simba, Simba hapo hivi ukiitumikia timu yao vizuri ukaondoka, unao room ya wewe kurudi kwenda kukipiga tena katika klabu ya Simba. Emmanuel Arnold Okwi amefanya hivyo mara kadhaa. Kwa Mohamed Hussein naamini Simba wanaweza wakamuelewa, akaenda huko ambapo anahitajika. Kama mambo yakiwa magumu, basi atarudi hapa. Kwa kuwa bado kila kitu hakijakuwa wazi, nami nimekuletea tu kwamba dondoo ipo hivyo, kwa maana Simba wanamhitaji Mohamed Hussein Zimbwe, lakini Kaizer Chiefs chini ya Nasir Nabi wanamhitaji Zimbwe, lakini Miguel Gamondi huko Libya katika klabu ya Al Nassr naye anamhitaji Mohamed Hussein Zimbwe. Wewe shabiki wa klabu ya Simba Sports Club, una maoni gani? Una mtazamo gani katika hili ambalo linaendelea? Dondosha comment hapo chini. Unaamini Zimbwe haende wapi ama aendelee kubaki katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo, lakini tuendelee kuomba na kusali kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Kongo, kwa sababu mambo yamekuwa mazito kwelikweli. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.